Ninaitwa Askofu Dr. Stanley Hotay, askofu wa tatu wa Diocese ya Mount Kilimanjaro, Kanisa Anglikana Tanzania, kanisa ambalo leo sisi tupo sasa, kanisa kuu inaitwa Christ Church Cathedral Arusha. Tumeishi ndani yake jengo lililopo kama mnavyoliona kwenye picha. Ni jengo lililojengwa kuanzia mwaka 1928 hadi mwaka 1932. Uwezo wa jengo ulikuwa unaweza kuchukua watu 200, na kwa wakati ule ilikusudiwa kuhudumia wamishonari na wakazi wa Arusha, Waingereza, washiriki wa ibada za Kianglikana. Kanisa baadaye lilifanyika kama mahali pa Wakristo wote wa ibada za Kiingereza kuabudu katika jiji letu la Arusha au mji wa Arusha. Na kadri miaka ilivyoenda, baada ya uhuru wa ibada za Kiswahili zilianza kwa kidogo sana, lakini mpaka leo kanisa limekuwa likiongezeka na kufungua mitaa nje yake. Kwa hiyo ukiwajumlisha Wakristo walio chini ya kanisa kuu Christ Church Cathedral wanafika kama 2700 na zaidi. Kwa maana hiyo jengo la watu 200 sio mwafaka. Kwa hiyo kwa miaka michache nyuma tumekuwa tukiwaza, tukiomba na tukiwa na maono na dhamira ya kuanza ujenzi wa kanisa kuu. Mwaka huu mwezi wa 4 tulianza sasa rasmi kujadili na kukusudia hata kuunda kamati, lakini mipango yake na ramani zilishachorwa kabla, na tukakusudia sasa ujenzi huu changizo la kwanza lifanyike tarehe 26 mwezi huu wa 7 ambayo ndio leo. Katika changizo hili tumejifunza mambo mbalimbali ikiwemo watu ndani ya dayosisi waliojitokeza, wachungaji wetu wote, Wakristo na kwaya mbalimbali, na wapendwa watu wadau wanaopenda maendeleo na kuchangia kazi ya Mungu waliojitokeza, wengine kwa njia ya mitandao, wengine kutoka Dar es Salaam, wengine Shinyanga na maeneo mbalimbali ambayo bado sijapokea taarifa kamili, lakini michango ya kamati na wazee, Wakristo wa Christ Church, Wakristo wa DMK, na ukijumlisha na michango tuliyoifanya leo, jumla ya fedha taslimu na ahadi ni milioni 954. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana aliyetufanikisha. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais ambaye alikubali kuja kwa dharura aliyopata akamtuma mkuu wa mkoa Mahiri Kenan, kiongozi aliyefanya vizuri sana. Tunamshukuru Mungu kwa namna alivyotupigania, kutembea nasi na kutufikisha tulipo. Asanteni nyote mliochangia. Kwa yeyote ambaye Mungu atagusa moyo wake na kutaka kuendelea kuchangia, mradi unagharimu bilioni 3.8 kukamilika. Karibu sana, fursa hii tuitumie. Hatujali wingi, tunasema wewe toa kwa moyo wa furaha na kwa moyo wa kupenda na kwa moyo wa ukarimu. Kila mmoja wetu anakaribishwa. Nyumba hii itakuwa nyumba ya Mungu kwa miaka mingi na vizazi vingi vinavyokuja. Na Bwana atahimidiwa katika kusanyiko, na wewe utakayeweka sadaka yako kama ya kina Sulemani wa zamani itakumbukwa daima. Itakuwa ni mahali ambapo watu wengi wa ulimwengu watapita, watafika. Kwa kuwa tu ni senta ya utalii, watu wengi wanaofika Arusha huja kanisa letu, na pia itakuwa na hadhi ya kuwakaribisha watu wowote wanaotaka kututembelea. Miundombinu yake itakuwa imerekebishwa vizuri sana, ina uwezekano wa kuingilika na kutoka kwa wepesi. Kwa hiyo niwakaribishe watu wote wenye mapenzi mema ambao Mungu ataweka ndani yao kupenda kuchangia kanisa la Christ Church Cathedral, senta ya ibada, mahali pa umoja na ishara na dalili za kuwapo kwa Mungu katikati ya jiji na makanisa ya wenzetu waliokuwepo. Nawashukuru makanisa yote kwa ushirika wenu. Kazi hii ni ya wote, kazi hii ina utukufu.
Wa Mungu na inakuwa na faida kwetu, furaha kwa watu wote. Katika jina la Yesu Kristo tutatukuza jina lake daima katika mji wetu na kwa wote tutawaombea. Katika jina lako Mungu, wabariki wote waliokutolea kwa njia hii. Amina.